Wakalikumbuka neno lile. Wanyama wawili
Wakaingia safinani. Lakini wanadamu wakazunguka zunguka safina wakisema,
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, ametupatia jioni ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lake, na ndio maana wakaaji wa eneo hili la Mwesilingae Mlimani, si ndio? Tunakaribisha kwa kiwanja jioni ya leo ili tuendelee mahali tuliachia uchawi wa kidini na jinsi na namna umekamata dunia kipindi cha mwisho, na ndio maana tujatamani kuelewa sauti ya Mungu inapozungumza, ili kila mmoja anapoishi duniani asije tu akaishi pasipo tumaini. Kwa sababu gani, mwalimu wangu? Yesu anasema injili ya mwisho lazima ihubiriwe duniani ili kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na anasema hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hebu soma Mathayo 24 anzia mstari wa 3 inasemaje?
Inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni,
Safi. Hata Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema,
Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakamwendea kwa faragha wakisema mambo.
tuambie, mambo haya yatakuwa lini,
Wanafunzi walitamani kujua, wakaambia Yesu, tuambie mambo haya unatuambia yatakuwa lini?
nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Na walitamani kujua mwisho wa dunia utakuwa kwa njia gani. Na ndio maana akaandika na akasema, ukitaka kujua mwisho wa dunia, mstari wa 4,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni watu wasiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu.
angalieni mtu. Yesu anasema wengi watakuja. Dalili ya kwanza ya kuja kwake, madanganyo yatakuwa ndio mengi. Wengi watakuja kwa jina lake wakisema mimi ni nani? Ni Kristo, na watadanganya wengi. Ndio Yesu akasema wakati dunia uongo umejaa, 24:14 kitabu kile cha Mathayo.
Tena habari njema ya ufalme
Habari Yesu anasema tena habari njema ya ufalme wake
itahubiriwa katika ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
huwa hapo.
Hapo ndipo ule mwisho
Yesu anasema hapo ndipo ule mwisho.
utakapokuja.
Yesu hawezi rudi kabla ujumbe wa maono hujahubiriwa duniani. Swali tuulize Yesu, ujumbe wa siku za mwisho ulikusudia utoke kitabu gani? Mstari wa 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Hapo Yesu anasema hapo mtakapoona uasi duniani.
lile lililonenwa nabii Danieli
Kumbe Yesu anasema kitabu cha mwisho kinachobeba ujumbe wa siku za mwisho ni kitabu cha Danieli, Danieli 12 mstari wa kwanza.
cha Danieli linasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye pande ya watu wako.
Wakati huo asimamaye sasa kabla Yesu arudi duniani, anasema kitabu cha Danieli kisomwe kwa sababu kimebeba ujumbe wa siku za mwisho. Danieli 12 mstari wa 4, mtumishi yafunge
Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
hata kitabu cha Danieli kimebeba ujumbe wa siku za mwisho.
Za mwisho,
Hiyo speaker Omosa ina makelele leo ama ni gani? Ni ama ni ama ni on speaker ulileta hapa sana. Haya, barikiwa. Anasema lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya ukatie muhuri kitabu hata wakati wa nini?
Wa mwisho,
Ndiyo maana Danieli alitamani kuelewa ujumbe wa siku za mwisho.
za mwisho,
Malaika akamwambia Danieli, nisikize, ujumbe usio wako, hata nikikuelezea huwezi uelewa, maana unalenga siku za mwisho.
za mwisho.
Siku za nini?
Inasema, nami nikasikia, lakini sikuelewa.
Nami nikasikia lakini sikuelewa.
Ndipo nikasema, ee Bwana wangu, mwisho mambo haya itakuwaje?
Mwisho, Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Akasema, enenda zako, ee Danieli,
Enenda zako Danieli,
maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
hata kitabu cha Danieli kimebeba ujumbe wote wa siku za mwisho.
Za mwisho,
Na ndio maana nakukaribisha jioni ya leo tunapoomba, bali tuliachia kitabu cha Danieli ili tuweze kukielewa na kujua. On speaker ndio mbaya, sio speaker hizo unang'ang'ana nazo. On speaker ndio iko juu. Imesema ya kwamba hata siku za mwisho, siku za nini?
za mwisho, za mwisho.
Siku za mwisho. Sasa na ndio nataka uweze kujua Yesu alikusudia hiki kitabu tuweze kukisoma. Tunaomba. Baba yetu na Mungu uishiye mbinguni, sifa na shukrani zikurudie. Tunasema ni asante kwa wema na fadhili zako, kwa kuwa Kristo mwema umetulinda ukatuongoza tena ukatuhifadhi. Umetupatia asubuhi jioni ya leo Kristo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili wana wako waweze kusikia ujumbe wa tumaini Ambao umenakili kitabu cha Danieli, maana kinatuhusu sisi kipindi cha mwisho. Hebu Kristo kuwa nasi, na tunakuomba kwa unyenyekevu maandiko matakatifu ambayo Kristo umekusudia jioni ya leo, wana wako waweze kuyasikia na kuelewa, zidi kuyafunua na tuweze kuwaelewa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, tunakuomba kumbuka hata msomaji anayesoma ujumbe huu mchikirie, hata wanaosikiza katika biashara zao, katika pirikapirika zao, epo wapatie tumaini la kukujua wanapoandalika kurudi kwako mara ya pili. Neema yako izidi kututosha, mapenzi yako yanapotimizwa, ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Unajua leo ibada imeshinda ikiwa imetulia madhabahu, na watu wamekuwa ibada kawaida na sawia na desturi ya Mwenyezi Mungu ambaye alikusudia watu wake waende ibada.
Naam. Naam. Ibada.
Na niliona mwalimu amefundisha Sabato ilikuwa Jumamosi, si ndio?
Naam.
Maana kwa masaa ya Mungu leo tuko siku gani?
Tuko siku ya kwanza ya juma,
Tuko siku ya kwanza ya Jumapili.
Jumapili
Ni vile shetani amekoroga watu hata katika masaa. Sasa angalia, Sabato inapoisha mtumishi, inapambazuka siku ya kwanza ya nini?
ya juma
Sasa ibada imeisha, lakini leo watu wanaamini leo iko siku ya nini?
ya ibada.
Wengi wameshinda biashara, wengi wameshinda katika vituko, si ndio?
Naam.
Na wengine wa Sabato ambao walikuja kwa mlango ya nyuma madhabahu, si ndio?
Naam.
Wamekuwa pia ibada ambao wamefanya injili kuwa mzigo.
Ibada.
Huu sijali mtumishi, takuja hiyo siku ya ibada na masiku, si ndio?
Naam.
Lakini sikiza hili andiko, ibada Mungu alikusudia ikuwa imetulia, watu wanasikia injili, na lakini shetani akaigonga madhabahu, si ndio?
Naam.
Hebu sikiza, Mungu anasema wana wa Israeli wanaambiwa Kutoka 16:25, Kutoka 16:25,
Inasema 16:25 inasema kuleni.
kuleni.
Musa akasema,
Musa akaambia wana wa Israeli,
haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana,
kuleni hiki leo. Ni nini? Musa anajua leo ni sabato ya nani?
Ya Bwana,
Lakini sasa leo ilikuwa sabato ya nani?
Ya Bwana,
Na akamwambia hii sabato inafaa kuwa jioni mpaka jioni, Ruka, yani Walawi 23 mtumishi 23:31.
mpaka jioni. Naam. Inasema 32, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi, mtaishika hiyo sabato tangu jioni
Itakuwa kwenu safi, safi, safi. Toka sabato ya Mungu ni jioni, rudia, hata na anasema leo sabato ambayo imeisha ni sabato ya nani?
hata jioni, jioni hata jioni Ya Bwana.
Musa alipoambiwa hivyo na akamwambia leo ni sabato, akapanda mlimani. Wana wa Israeli walipoona Musa amekawia, nataka uone udanganyifu mkubwa ulioko duniani tunapoingia katika uchawi wa kidini. Danieli 2. Tuko pamoja?
Naam.
Tuone kitabu ni kile cha Kutoka 32 mstari wa kwanza.
Hata watu walipoona ya kuwa
Watu walipoona ya kuwa Musa
Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni.
endelea, wakakusanyana wakamwendea nani?
Haruni wakamwambia, haya, utufanyizia miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata.
Wakamwambia, haya, utufanyizie miungu teremka, hatujui. Watu wakaitisha ibada ingine badia, wakasema tukatufanyizie miungu mingine Haruni.
Mingine. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu mkaniletee.
Sikiliza, Luka,
Inasema watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni, akaipokea mikononi mwao,
safi, endelea, safi. Akaipokea mikononi mwao,
akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama
safi. Haruni akaondoa watu kwa ibada ya Mungu, akaleta sanamu ya ndama
kwa kuyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako ee Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri.
iliyo na Haruni
Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele
Haruni akatengeneza ibada bandia katika Israeli, akapigana sabato ya nini?
ya Mungu.
Sasa ibada hii ya Haruni, maana ya Mungu ni sabato Jumamosi, si ndio? Na ni jioni mpaka jioni.
Naam. Jioni.
Sasa hii ibada ya Haruni inayopigana na ibada ya Mungu inaanzaga saa ngapi? Sababu
Inasema Haruni akatangaza akasema,
Haruni akatangaza akisema, Haruni anasema, Musa anasema, Haruni anasema, Musa anasema, Haruni anasema, Musa anasema.
kesho, kesho, leo, kesho, leo, kesho, leo.
Sikiza ibada.
Ya kesho asubuhi utasikia ndarama zinalia, itaanza aje? Teremka.
Inasema kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Wakaanza kufanya sherehe ya kusherehekea Yesu, itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Wakaondoka asubuhi na mapema,
Watu wanaamuka hata kabla jogoo haijawika, wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu na sadaka
wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakati kula na kunywa,
safi, wakaketi kula na kunywa.
wakaondoka wacheze.
Sikia, wakaondoka kufanya nini?
Wacheze ni ya kucheza.
Ibada ya kesho ni ya kufanya nini? Kuchezea nani?
Yesu, Yesu
Kuchezea nani? Ya Mungu inasemekana ni ibada tulivu.
tulivu,
Ndio maana leo ibada imekuwa imetulia, watu wanaimba nyimbo za nini? Za sifa, wakisema neno la nani?
ila Mungu.
Kesho utasikia confusion. Ndarama inapigwa hapa, tutu tutu, wanachezea nani?
Yesu, Yesu
Wanachezea nani? Wakaondoa utukufu wa Mungu kutoka sabato ya nani?
ya Mungu ya kwanza, Jumapili,
Wakaipeleka siku ya kusherehekea nani? Musa anasema leo ni Sabato.
Sabato
Harun anasema kesho ni sikukuu kwa nani?
kwa Bwana, leo, kesho
Musa anasema nini? Harun anasema nini? Na akaondoa, maana sabato ya Mungu ilikuwa ikuwe leo na jioni mpaka jioni, akaleta ibada badia ambayo inaanzanga asubuhi mpaka saa 6.
mpaka jioni saa 6.
Sasa hii ibada ya kesho Mungu uliona ikikuja ama hukuiona, si ndio?
Naam.
Kitabu ni kile cha Wafalme wa Kwanza 18:26.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa,
Wafalme wa Kwanza 18:26, wakamtoa ile ng'ombe waliopewa.
wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali
Safi. Watu wakaanza ibada ya kuita jina la Baali Mungu jua, ibada ya asubuhi asubuhi asubuhi, ibada ya asubuhi mpaka saa 6 sio ya Mungu, ni ya nani?
tangu asubuhi hata dhuhuri, hata dhuhuri, hata dhuhuri,
Shetani akaanzisha ibada duniani. Usikose kwa mkutano kuanzia hii wiki. Mungu anasema leo ni sabato jioni mpaka jioni.
jioni
Musa Harun anasema hapana, kesho ndio nini? Sikukuu ya nani?
ya Bwana
Inaanza ibada asubuhi mpaka saa 6.
saa 6,
Watu wakakataa. Na kama kweli uko katika sabato ya Mungu unaitunza, ufai kuitunza masaa mangapi? Mawili ama masaa 6, ni jioni mpaka nini?
masita jioni
Na kuna watu wanatunza sabato lakini kwa njia ya mlango ya nini?
ya nyuma
Ndio Mungu akasema kitabu cha Danieli kiso Danieli 2:1.
kisomwe.
Sikia. Balaa iliingilia wapi basi mababa? Najua watu wanasema siku ni siku. Mungu angalia nini?
Angalia roho, roho
Mungu angalia nini? Kama roho ndiyo Mungu anaangalia, nyote mmepotea. Moyo ni mdanganyifu kabisa kuliko kitu kingine ndani ya maisha ya nani?
ya mwanadamu,
Na ibada, yani kanisa sio roho, kanisa sio nini?
sio roho, sio roho, sio roho.
Kanisa sio nini? Kanisa sio nini? Kanisa sio roho. Watu wanasema kanisa ni roho. Nikiwa na Yesu niko sawa.
Niko sawa.
Yeremia 17.
9 Inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote
Sawa. Moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
vyote.
Sasa angalia venye leo tumedanganywa eti kanisa ni roho. Wewe jiulize, umeiona roho kama kanisa ni roho, si ndio?
Naam, ni roho.
Kama kanisa ni nini? Jiulize haya maswali. Ni siku gani roho yako ilikuwa na hao watu kwa roho yako, si ndio? Tuone kitabu cha Waefeso 4:11.
Inasema
Kama kanisa ni roho, wala sema kanisa ni roho, Mungu ni Mungu. Wewe usinihukumu, angalia maisha ya nani?
yako ni roho.
Watu wanasema kanisa ni roho. Wewe jiulize kama roho yako iko na haya mambo matatu, maana kanisa inafaa kuwa na makundi matano, si ndio?
Matatu. Naam,
Wewe jiulize ni siku gani roho yako imekuwa na makundi mangapi?
matano.
Waefeso 4:11.
Inasema naye alitoa wengine kuwa mitume,
Sikiza, watu wanasema kanisa ni roho, lakini Yesu anasema katika kanisa alitoa wengine kuwa nani?
mitume,
Kama kanisa ni roho, jiulize siku gani roho yako imekuwa na mitume?
na wengine kuwa manabii,
Maana kanisa lazima ikuwe na manabii na wengine kuwa wainjilisti, na ya tatu
na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa
kuwa wachungaji.
wachungaji na walimu.
Teremka. Safi.
Inasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
La kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata mwili wa Kristo ujengwe.
Kumbe kanisa ni mwili wa nani?
Wa Kristo.
Tuulize Yesu, maana Kristo uko na mwili, uko na miili mingi ama mwili moja, si ndio?
Hey.
Kitabu cha Wakolosai, mtumishi, Wakolosai 1 mstari wa 18.
Inasema naye ndiye kichwa cha mwili,
Yesu Kristo Yesu Kristo ndio kichwa cha mwili.
yaani cha kanisa, cha mwili, cha kanisa, cha kanisa, cha kanisa,
Yesu Kristo ndio kichwa cha nini? Yaani kichwa cha mwili, yaani nini? Imesema Yesu ako na makanisa ama kanisa moja?
kanisa moja.
Usikose kwa mkutano hii wiki.
Tuone mahali balaa ilianza kuingilia.
Kuingilia
Ndio Yesu akasema basi, kabla hujafika pale, fundisha watu ukora wa kidini ulioanza kuingia, wachawi wakaama mafichoni, wakakuja kufanya vituko na saraka.
Kasikasi,
Tufanye connection ya jana, tukimalizia uchawi wa kidini part 2 jioni ya leo. Kesho tumeingia Danieli 7, utakuja kujua mahali mambo ilianza kuingilia.
Kuingilia.
Danieli 2:1.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto,
Sasa Biblia inasema mfalme wa Babiloni aliota ndoto.
na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Sasa endelea.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na waserewe na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Akaita waganga na mfalme alipopatiwa ujuzi, njozi na Mungu, maono ya siku za mwisho, aliita Mungu ama aliita waganga?
Waganga
Kipindi cha mwisho jana tumeangalia tukaona ya kwamba Wakristo wameweka tumaini kwa wanadamu, wameamini wanadamu walio na nguvu ya ushirikina ili kuwakamata.
kwa mata.
Ndio Mungu akasema amelaaniwa mtu kama yule. 17:5 kitabu cha Yeremia.
Bwana sema hivi,
17:5 Yeremia inasema Bwana asema hivi.
amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Safi. Na sikia, watu wanaambiwa wamelaaniwa. Mstari wa 7, amebarikiwa.
Amebarikiwa mtu yule,
Ni baraka iko kwa nani?
amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana.
Anayemtegemea Bwana. Badala ya Nebukadneza kuweka tumaini kwa Mungu aliyemtoa pea jozi, akaendea waganga, maana aliamini waganga kuliko Mwenyezi Mungu.
Waganga.
21:21 Yeremia.
Inasema 21:21 kitabu cha Yeremia inasema 21:21
Safi. Safi. Nebukadneza mfalme wa Kaldayo akasimama katika njia panda ili kutumia uganga. 21:21 Ezekieli mtumishi.
Ezekieli inasema
Tunaona Mungu akapiga marufuku. Tena tumeona uganga zaidi Mungu shetani ameleta, ameinua. Tena tukaangalia vyenye michezo ya kamari imeingia kukoroga akili za watu, na tukaona venye Mungu amekataa, na tukaona kipindi cha mwisho uganga zaidi, waganga wakapiga U-turn, wakaingia makanisa.
kanisani, inasema maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, njia panda,
Soma andiko. Maana mfalme wa Babeli alisimama kwenye nini? Mfalme wa Kaldayo alisimama kwenye njia panda.
penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga
Safi. Nebukadneza alizoea kutumia nini? Uganga. Ndio naona aliweka tumaini kwa waganga kuliko kuweka kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu
Ndio tukaona jana Mungu amesema usiwahi tena kwa waganga, wala waganga wasiwahi patikana kwa katika taifa la Israeli.
la Israeli.
Kitabu cha Walawi 19:31.
Inasema 19:31 inasema msiwaendee wenye pepo
Mungu anasema usiendee wenye pepo wala
wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa najisi na wao.
ili. Mungu akapiga marufuku usiwahi tumainia waganga na usiweke tumaini kwao, na akaongezea mganga akuwe mwanamke au mwanaume asipatikane katika Israeli.
Israeli.
26 Walawi mtumishi. Walawi 20 mstari wa 6.
Inasema na mtu yule atakayewaendea wenye pepo,
Na mtu yule ukitoka utumainie wanadamu walio na pepo, maana aliye na pepo na mganga ni gari gani?
gari moja ni shetani.
Dereva ni nani? Soma andiko.
Inasema na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu kama yule,
Atakaye au sasa Mungu akasema hawezi msikia, na ndio tukaona jana waganga Mungu alisema wakipatikana waua.
wauawe.
Ni neema ya Mungu inalia duniani leo. Walawi 20:27.
Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa, atauawa.
Tena mtu mume safi, hakika atafanya nini? Ndio Mungu akapiga marufuku tusiweke tumaini kwa waganga wala nini.
Wachawi.
Na mtazamaji, hayo ni habari ya kutisha ya kushtusha.
Tunaona jambo kipindi cha mwisho wengi wameweka tumaini kwa waganga. Jana tuliangalia mganga ako na uwezo wa kulisha watu nini?
Mtazamaji, maajabu
Nyasi, nyasi.
Kulisha watu nini?
baada ya bwana mmoja kulazimika kula nyasi na majani baada ya kuiba shilingi 4,000 kutoka kwa mkubwa wake katika kijiji Katiethoka huko Kitui. Wananchi walitizama sinema ya bure, bwana huyo akitafuna majani kama mnyama. Mtu huyo alikuwa
Kwa kawaida Mganga ako na uwezo wa kufanya karumanzira zake, analisha watu nini?
Nyasi.
Sasa kipindi cha mwisho waganga walipiga yutana mlango ya nyuma, wakaingia makanisa, maana biashara ilikuwa inadidimia.
Kanisani,
Wakajua kama kuna mali biashara inaweza noga ni makanisa.
makanisani, na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa kweli,
Timotheo wa kwanza 6:5 ya watu huko. Wakati wachungaji walikosa kweli ya Mungu, wakawa na fikira wakidhani ya kuwa rudia,
huku wakidhani ya kuwa Ukristo ni njia ya kupata faida.
waganga wakaingia makanisani. Kwa kawaida mganga kuna uwezo wa kulisha watu nini?
Nyasi,
Sasa walipoingia makanisani wakaanza kufanya karumanzira zake, kukamata watu akili zao, wakitumia nguvu ya uganga.
ganga,
Angalia vitu kwa kipindi cha mwisho.
Celebrate Jesus. Now, again, we are supposed to eat the bread, but they're going to eat special bread before they eat this. If Jesus can turn water into wine, fish into his body, huh? Loaves from the boy into what? Into what? Into his body. People can eat. So I'm going to give them food from above. And they're going to eat for this year, 2014.
Kwa kawaida mganga kuna uwezo wa kulisha watu nini?
Okay, I see food outside.
Nyasi,
Sasa waganga waliingia makanisani, wanatumia nguvu ya ushirikina kukamata washiriki pasipo kujua.
Look at that. Look at that food.
Na ndio unaona hii ndio nguvu wanatumia kufyonza pia watu mahali ndani ya makanisa.
makanisa.
Lakini hata ukiambia moto, maana kikundi cha watu wanaoenda kanisani, mtumishi,
Eat quickly.
Naam,
ni makundi manne. Wengi wameenda kanisani, si ati wameenda kutafuta Yesu, ni kwa sababu umesikia kuna mtu wa Mungu ako mahali fulani anafanya kazi ya kutoa pepo na miujiza.
Eat quickly. Today, no time, no time. You eat.
Bwana asifiwe mtumishi. Kipindi cha mwisho, Wakristo wamekataa kuweka tumaini kwa Yesu, wameweka wachungaji mbele, Mungu kando. Ndio unaona makundi ni manne ya watu wanaoenda kanisa.
kanisani.
Kikundi cha kwanza mtumishi, Mathayo 12:27.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
Hapo baadhi, sikiza, baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu Kristo akisema, tunataka.
wakamjibu wakisema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako
Walienda kwa Yesu sio kutafuta ukweli, walienda kutafuta ishara na kama expecting na Yesu akawaambia kizazi
na miujiza, miracle. Yesu akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara
cha wala. Kikundi cha kwanza cha watu wanaenda kanisani, waenda kutafuta kweli, ni kutafuta ishara na nini?
na miujiza.
Kikundi cha pili sio cha ishara na miujiza, hiki ni kikundi kinatafuta material.
Profession.
Mathayo 8:19.
Inasema 8:19 Mathayo, mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote
Hey, safi. Mwandishi mmoja safi nitakufuata aliposikia Yesu akamwambia, Yesu Kristo, nitakufuata popote uenda.
uendako.
Yesu boya.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango
Ikifika jioni mbweha wanaingia kwa pango, na ikifika jioni ndege wanaingia kwa viota wanalala.
na ndege wa angani wana viota wanalala, lakini mwana wa Adamu
Ila akamwambia Yesu Kristo
hana mahali pa kulaza kichwa chake.
hana hata pilo ya kuwekelea nini.
Kichwa mara mbili.
Akapiga hesabu mara ngapi? Akamwacha Yesu. Kikundi cha pili kimekuja kutafuta material possession.
Position.
Toa ubariki.
Ubarikiwe.
Kikundi cha tatu sio cha miujiza, sio cha material potential. Nini imewaleta kanisani basi, si ndio?
Naam.
Unajua kuna watu wanakuja kanisani, maana baada ya kanisa kuna chakula.
Hey.
Kuna nini?
Chakula, chakula.
Kuna nini? Yohana 6:26, si ndio?
Inasema Yesu akawajibu akasema, amina amina nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
Ninyi mnanitafuta sio kwa sababu ninyi mliona ishara, mlikula.
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Kuna watu hukuja kanisa, maana baada ya service kuna chakula, na hii ndio kikundi kibaya, maana kimefanya Mungu kuwa tu.
Kuna chakula tumbo.
Wafilipi 3:19.
Inasema
Alafu jiulize nini na kupeleka kanisani? Ni ishara na miujiza? Umeenda kanisani ili utoe ubarikiwe, ama umeenda kanisani kwa sababu kuna chakula, ama ukikosa rent unaweza lipiwa na kanisa, ama basi kanisa inaweza kubeba.
kanisa,
Nini na kupeleka kanisani? Soma andiko
inasema Filipi,
3:19 mwisho.
inasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo.
Ni Mungu ni nini? Leo watu wameweka wachungaji walio na nguvu fulani ambao leo tuliahidi sana, lazima tuizungumzie. Mungu amepiga marufuku walio na pepo na wachawi ni kikundi moja.
Moja.
Angalia Shetani anafanya kazi. Mungu akakataa na akasema usiwaendee wenye pepo ambao wanalia kama ndege na kufanya nini?
Na kunong'ona.
Maana mganga ako na sauti yake hutoa, ambaye anafanya karumanzira zake. Mungu akakataa. Isaya 8 mstari 19.
Inasema 8:19, na wakati watakapokuambia
Soma. Wakati mtu atakwambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo
enda utafute habari kwa watu wenye pepo au wachawi.
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona,
Wachawi wako na sauti yao, wanalia kama nini na kufanya nini?
ndege na kunong'ona.
Haiwapasi
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu nani?
Wao. Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Unatafuta suluhisho kwa watu, Mungu akiwaangalia wamekufa kiroho kwa ajili ya watu waliofanya nini?
Walio hai
Mungu anakuambia tafuta habari kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa sababu gani? Mungu anapokuja wachawi wote anamalizana nao. Malaki 3:5 mtumishi. Mungu akasema waliao kama ndege na kuna
Kunong'ona.
hiyo nguvu imechukuliwa na wachungaji kipindi cha mwisho. Mtumishi, Malaki 3:5.
Inasema nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi,
Sasa Mungu atakuwa shahidi mwepesi juu ya nini?
wachawi, na juu ya wazinzi, na juu ya hao waapao kwa uongo,
Safi. Na juu ya wazinzi na juu ya hao waapao. Kwa nini?
kwa uongo,
Wote ni daraja, ni gari moja. Yesu anakuja kudili na nani?
na wao
Ndiyo Mungu anakuambia toa tumaini kwa watu kama hawa. Waganga walipoona mambo imeharibika, wakapiga U-turn, wakaingia ndani ya kanisa, wanafanya kazi ya mwisho kukamata akili za watu.
makanisa
Na si eti kuna mbingu wanafanya nini?
wanapeleka watu
Ndio unaona jana tuliangalia, wanafanya vituko kwa kanisa na watu wamekubali mambo ya kuwa jinsi yalivyo.
yalivyo
Ndio unaona Mungu anakiangalia akiwa mbinguni, anaona leo watu wameleta ibada, shetani wanatafuta njia za kupigana na nini?
ina Mungu
Wengi wanabeba silaha wanakuja kupigana na shetani kanisani. Mtumishi, angalia. Wengine jana tuliona wanapatiwa mafuta, wengine wanatumia maji kwa makanisa. Ndio tukaona jana mganga unapomwendea anaanza kukuambia kwa kibao imeandikwa pale, tunatibu nini mtumishi? Tunatibu ndoa, si ndio? Tunatibu kifafa, kiherehere, wasiwasi mtumishi. Tunatibu pia nguvu za nini?
za kiume,
Hii tuliangalia jana. Na ndio unaona wakati nguvu za kiume zinapotea, unaenda kutafuta waganga, wanasema pia nguvu za kiume kama una kuja kwa mganga.
uganga
Ndio unaona hata wachungaji wamechukua hiyo nguvu ya uganga wanatumia makanisa.
kanisani.
Ukikosa nguvu za kiume kujia mchungaji kanisani. Angalia
Juu, ruka nguvu za kiume. Ruka juu kwanza, wachana nguvu za kiume. Eh bwana, ah good. Tosha. Unasikiaje? Iko sawa? Nguvu za kiume nazo? Kiume na ndio nataka unipe. Nataka nikupatie nguvu za kiume. Wacha pokea. Wacha toka. Pesha. Simama mzee. Simama. Simama mzee. Nguvu za kiume. Simama. Kuja. Unasikiaje? Unasikiaje? Kunaendanga hivyo mzee. Mimi naitwa Jeremiah. Nakupatia nguvu, simama. Unasikiaje? Eh? Unasikia hivyo? Ah, kuja hapa. Mimi ni transformer, wacha nimugawie mtazamaji. Ngawie kidogo.
Yeremia 5:30 mtumishi.
Inasema jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Jambo la ajabu limetokea katika nchi ya Kenya.
Manabii wanatabiri uongo
Wachungaji wanatabiri uongo
na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao
na wachungaji wanatawala kwa msaada wa washiriki.
washiriki,
Nani anakubali mambo ya kuwa hivyo? Soma.
na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo
Lakini washiriki wamekubali udanganyifu ukuwe nini?
wao.
Ndio unaona kikundi kikubwa, unaweza fikiria ni Raila anapita, lakini wamekuja kutafuta ishara na miujiza. Angalia, wako na nguvu, watu wanatupiwa makanisani. Ndio unaona Yesu anasema watakaomalizwa kipindi cha mwisho ni wengi sana, watabaki wachache. Utakuwa upande gani? Wachungaji wanaolindwa mpaka na bodyguard, mtumishi. Sasa sikiza, Walipoona kumeharibika, ndio unaona wakaamua wacha tutumie nguvu fulani kuangusha watu makanisani, kuwapaka mafuta. Na tuliona jana mafuta inaashiria roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa Mungu akaangi kwa juu, Sasa wakaanza kufanya biashara na maisha ya watu.
Kwa chupa.
Sikia vitu.
Kuna siku nilikuwa na anointing lakini sikuwa na hakimu. Watu walikuwa wanapona like nothing kwa hii kanisa. Nothing. Yaani mimi ndio nilikuwa mhubiri mwenye ninaongea Nairobi. Hakukuwa Ezekiel hawakuwa, Ng'ang'a hawakuwa. Mimi ndio nilikuwa naongea hii the city of town. Lakini sikuwa na pesa, ndio maana nikaanza na kuitisha 310. Sema pata mbegu ya 310 na tusibishane bishane. Sikutaka kwangu. Umaskini ulikuwa umenitandika sawa sawa, lakini nilikuwa na anointing.
Ndio Mungu akiangalia wachungaji kama hawa
Sasa alo. Sasa umejua kwa nini nilikuwa naitisha 310?
anawapatia jina moja mtumishi. Jina gani?
Moja.
Jina gani?
Moja.
Isaia 56:10. Sikia.
Inasema walinzi wake ni vipofu.
Walinzi wake Sikia.
Wote pia hawana maarifa.
Wote hawana maarifa ya neno la Mungu.
Wote ni mbwa walio bubu.
Biblia inasema watu kama hawa ni nini?
Mbwa walio bubu.
Unasoma Biblia ama gazeti?
Hii ni Biblia.
Biblia inawaita nini?
Mbwa walio bubu.
Mbwa walio nini?
Bubu.
Unajua mbwa bubu anaweza toa sauti ya ndui akikuja?
Hawezi.
Hawezi kuweka, si ndio?
Naam.
Ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, kazi yao Mungu amenionyesha, Mungu ameniuota ndoto, kulala, hupenda sana usingizi wa kiroho.
Hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanacheo sana,
Mbwa hao hawashibi kila siku. Toa ubariki, Mbwa hao wanacheo sana, hawashibi kamwe.
ubarikiwe. Hawashibi kamwe, Na hao nao ni wachungaji wasiofahamu neno.
Na hao mbwa wasio Biblia imeita nini?
Wachungaji.
Imeita nini?
Mbwa.
Ni wewe umewatukana ama ni Biblia?
Ni Biblia.
Kwa sababu hawatosheki kila siku tu ubariki.
Barikiwe.
Ndio unaona wako na roho ambayo Mkristo akiona. Unajua wengi husema kanisa la Waadventista halinanga nini?
Roho.
Halinanga nini?
Roho.
Makanisa ya Jumapili ndio yako na nini?
Roho.
Kanisa la Mungu, roho wa Mungu sio wa kiherehere mtumishi.
Naam.
Ambaye analipuka kama sonde ya nini?
Yes, right.
Roho wa Mungu ni mpole, anakuanga ametulia.
Ametulia.
Zaburi 23:1. Sikia, roho wa Mungu anakuanga aje? Amini, unaona kila Jumapili. Na roho wa Mungu anaishi ndani yetu, akaange anaitwa kila wakati.
Wakati.
Roho wa Mungu anakaa ndani ya nini?
Ndani yetu.
Lakini kuna roho anaitangwa kila siku Jumapili.
Jumapili.
Nataka uweze kuona venye wachungaji walipewa nguvu ya ushirikina, wakaingiza kwa mlango wa nyuma ndani ya kanisa.
Kanisa.
Soma.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Sita.
Katika malisho ya majani mabichi.
Bwana wetu Yesu Kristo ni mchungaji, analisha kondoo, si ndio?
Naam.
Kondoo wanakula majani, lakini kondoo wa kweli chenye wamepatiwa ni neno la nani?
Majani. La Mungu.
Sasa ili tukule ili neno la Mungu tunalikula na nini? Sisome.
Inasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu.
Safi. Kumbe ili tuweze kula majani tunakula na maji matulivu.
Matulivu.
Maji matulivu.
Matulivu.
Unajua kuna tofauti kati ya maji yametulia na maji ya kisima. Si ndio? Msisimuko kila wakati.
Kila wakati.
Maji inasimamia nini basi baba wangu, si ndio?
Naam.
Yohana 7:37. Kama tutaelewa neno la Mungu, sio kwa roho wa kiherehere na kurukaruka kanisani, roho wa Mungu ametulia. Maji inasimamia nini? Yohana 7:37.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Endelea. Mtu na safi. Aaminie Yesu Kristo mito yata safi.
Inasema na neno hilo
Na neno hili kuhusu maji,
alisema katika habari ya Roho
kumbe Daudi anasema Roho wa Mungu ambaye ni maji ni mtulivu, sio kiherehere kanisani, mtumishi.
ni mtulivu. Naam.
Sasa huyu roho ako kanisani anatumiwa ni roho gani? Basi wachungaji wanatumia, Sikiza kwanza hii video, wako na roho fulani ambayo inakamata.
Wanatumia.
Eke ya Musa, leta ya Lenza, Ripo ya Masata, leta ya ba, leta ya ba, taya de sayaba, raya mandere sata ya ba, kama mama, kaya Musa yede.
Angalia vituko haya. Huyo roho akikanyanga hivi mara moja, nyote mko wapi?
Ko chini
Roho wa kuangusha watu makanisa.
makanisani
Alafu ukipatana na mtu Jumapili akitoka kanisani, unamuuliza mbona koti imeraruka? Tulishikwa na roho, tulishikwa na nini?
na roho, Na roho.
Tulishikwa na nini?
Eti walishikwa na nini?
Na roho.
Hakuna andiko kwa Biblia inasema roho hushika nani?
Mtu.
Hakuna andiko inasema roho hushika nani?
Hushika mtu.
Watu wakipokea roho wa Mungu wanajazwa na nani?
Na roho.
Roho wa kushika watu kama kikingi ya stima ama ugonjwa wa stroke, sio roho wa nani?
Wa Mungu.
Baba na wanaume yako pale, mtoto wako anakuangalia, mzee mzima na suti anaangushwa na roho kanisa.
Kanisani.
Alafu ukirudi nyumbani mtoto anakuambia badadi, wewe ni mjinga, unaweza angukaje mbele ya watu? Ndio.
Naam.
Anakuambia hapana, roho ndiye alifanya nini?
Aliniangusha.
Alafu kabla hiyo roho haito, kuna lugha wachungaji wanazungumza nani?
Nayo.
Kama unasikia riba kaka, galia kata galia kata, si ndio?
Naam.
Na ukisikiza vizuri ni vitu ambazo unakulanga nyumbani, ni vile ukuangi makini. Ya gari ya kanta, gari ya kanta, unasikia mananasi, papai, yote ni matunda baba, na wewe usikizangi. Alafu unasema huyu mchungaji ameshikwa na nini?
Na roho.
Ameshikwa na nini?
Na roho.
Ngoja kidogo. Nafikiria mtumishi kesho unafundisha hizi maroho. Alafu tutakuja kuziona Ufunuo 13. Watu wana roho makanisani ambazo zinaangusha Tuulize Biblia.
Watu.
Kuna roho wa Mungu ameiangusha watu hata mmoja kwa Biblia? Tuanzie. Maana mimi nasema ushahidi wa watu wawili ama watatu.
Watatu.
Huyo ushahidi udhibiti.
Udhibitike.
Sasa tunataka kuuliza Biblia. Kuna mahali roho ameangusha watu, ama watu wakijazwa na roho wa Mungu wanaangukanga ama ukaa aje, si ndio?
Naam.
Ezekieli 2:2.
Inasema naye aliposema nami,
Wakati Mungu alizungumza na nabii wa Mungu Ezekieli, roho wa Mungu akamwingia, Hapana, nikapiga soma sauti kanisani.
roho ikaniingia, ikanisimamisha. Ikanisimamisha.
Roho wa kweli anapoingia watu wa Mungu, si ndio?
Na
Wakijazwa na roho wanafanya nini?
Wanasimamishwa.
Wanatiwa nguvu kupeleka ujumbe duniani, si ndio? Ushahidi wa pili, hakuna mahali roho wa Mungu ameiangusha nani?
Mtu.
Ezekieli 3:24.
Ndipo roho ile ikaniingia, ikanisimamisha kwa miguu yangu,
Roho wa Mungu akamwingia, akamsimamisha kwa miguu ya nani?
Miguu yake.
Miguu ya nani?
Yake.
Haya, hiyo ni agano la kale, tuingie agano jipya. Mtume mlipojazwa roho, mlipofanya nini?
Jazwa roho.
Mlipofanya nini?
Jazwa roho.
Mlianguka ama mlikaa aje, si ndio?
Naam.
Matendo ya Mitume 2:1.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata alipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja,
walikuwako wote mahali pamoja, kukaja
kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
uvumi Mitume walipokuwa wanajazwa roho walikuwa wamefanya nini?
Wameketi.
Walikuwa wamefanya nini?
Wameketi.
Walikuwa wamefanya nini?
Wameketi.
Mitume wakijazwa roho walikuwa wamefanya nini?
Wameketi.
Lakini walipojazwa roho 14
Inasema lakini Petro akasimama pamoja na wale 11.
Walipojazwa roho wakafanya nini?
Wakasimama.
Hakuna andiko kwa Biblia roho wa Mungu akikuingia lazima ufanye nini?
Uanguke.
Lakini utaona vituko na sarakazi kesho makanisani. Roho anaitwa na darama putu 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 putu, alafu mwishowe unaanza kusikia haribaka, si ndio? Watu wote wanaanza kuanguka nini?
Chini.
Eti ni roho amefanya nini?
Ameingia.
Roho wa Mungu angushangi nani?
Watu.
Roho wa Mungu angushangi watu. Roho wa Mungu simamisha nini?
Watu.
Basi kama roho wa Mungu angushangi watu, mtumishi, si ndio? Nani anaangusha Marko 9:17.
watu? Inasema mtu mmoja katika mkutano,
Mtu mmoja katika mkutano Mwalimu,
akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bobo, pepo bobo, mpagapo humbwaga chini,
akona na kila Kumbe mapepo ndio inabwaga watu nini?
Chini.
Ndio Mungu akasema mtu yote ataendea wenye pepo. Walawi 26, mtumishi. Mganga na aliye na pepo ni gari gani?
Ni gari moja.
Gari gani?
Moja.
Gari gani?
Moja.
Mganga na aliye na pepo wote ni gari gani?
Gari moja.
Dereva ni nani?
Dereva ni shetani.
Ndio naona wanafanya nguvu moja. Ndio naona ukiangalia washiriki wameomba, Mungu tunakuomba saidia, saidia tuweze kupata mali. Unaomba hiyo maombi inapiga mabati, unarudi nayo nyumbani. Kwa sababu gani? 26 Walawi.
Na mtu yule atakayewaendea wenye pepo,
Mtu yule atakayewaendea wenye pepo kumbe walio na pepo na wachawi ni gari gani?
na wachawi, Gari moja.
Soma.
Ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule.
Nitakaza uso wangu juu ya mtu gani?
Mtu yule.
Jambo la pili, mtumishi.
Naam.
Mungu amekataa kuendea wenye nini?
Wenye pepo.
Kumbe mapepo ndio yanaangusha watu makanisa.
Kanisani.
Roho wa Mungu usimamisha nani?
Watu.
Na ndio naona leo watu wanaamini ya kwamba kama hujaanguka kanisani huna roho wa nani?
Hauna roho wa Mungu.
Ishindwe katika jina la Yesu. Ndio naona kesho watu wanaanguka kanisani. Oh, tuite Yesu, na akitaka kuitwa huyu roho lazima muziki ufanye nini?
Uitwe.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Sasa
Sasa
haleluya, hakuna. Na ukisikia hakuna, vitu vinaanza kuwekwa nini?
na kando kuitwa
Kuna roho anaenda kufanya nini? Utaona kesho. Wachawi wakapiga yutani, wakaingia ndani ya makanisa, wako na nguvu ya ushirikina inayokamata nani?
makanisa,
Na ukiangalia kuna Waadventista wengi waliingia makanisani, hawajaacha utamaduni wa ibada ya Jumapili.
watu, Jumapili
Mtu ni anatunza Sabato na ako na darama kanisani tutu tutu, alafu akimaliza anatulia, analala, alafu anaambia watu wamama hawafai kuongea kanisa, ishindwe katika jina la Yesu.
kanisani
Alafu watu wakiweka crusade ya wiki 3 wanategea watu waliohubiriwa, njoni kuonyesha Sabato ya kweli.
ya kweli
Uthubutu tena tukiwa hapa. Hawezi weka mkutano maana wataulizwa maswali. Wanangojanga tu watu wamehubiri, wanawangoja pembeni. Hii sio kanisa la Mungu. Kujeni nionyeshe kanisa la nani?
la Mungu.
Na ukienda pale hawaogi, si ndio?
Naam,
Ni kukaa uchafu. Eti Mungu alisema Sabato watu wasifanye nini?
wasioge
Alafu akitulia pale anakuambia wanawake wasiongee nini?
hii kanisani, kanisani,
Wasiongee nini? Alafu anaongea unaweza funga kilemba, ufunge nini? Na watoto wote wafunge vitambaa.
kilemba, vitambaa.
Utoe andiko kama hilo, anasema mfunge vitambaa wa mama kanisani. Mchezo mko nao kanisani. Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio unaona mke wa mtu ameamini mchungaji. Hata mchungaji akikufanyia kitu, wewe usifanye nini? Usiulize, maana yeye ndiye amefanya nini?
Amesema
Eti mchungaji ni kama Mungu ndani ya kanisa, si ndio?
naam,
Na akisema utoke kwa kanisa utatoka, maana ni la kanisa ni lake, si ndio?
ni yake. Naam,
Na Mungu hatuwezi toka, maana ili tutakaa mpaka hizo wafanye nini?
arudi, arudi,
Mpaka hizo wafanye nini? Na uthubutu useme ni lako. Useme ni la nani?
ni lako,
Ndio utaona baraka hujaiona. Kanisa la Mungu sio la kupigania, sio la mwanadamu mmoja, ni la mtu, ni la Mungu, na alipiganiangwe.
pigania
Shida za nyumbani kwako acha nyumbani, baki na kanisa la nani?
la Mungu.
Uliacha lifanye kazi kwa amani. Haleluya.
Amina.
Destroy all the works of the darkness.
Huyo ni mke wa mtu, anabebwa kama wrestling.
What the powers? What another dangerous, mysterious operation by the major one. What him listen up the whole woman, this good woman, according to the direction of the Holy Spirit.
Huyo ni mke anatolewa pepo.
Christianity is not religion. What a thing!
Angalia njia ya kutoa pepo makanisani.
What major one is doing? This is mystery and strange to those of you. If you are living in Canada, that is a power. That is a power.
Hiyo ni kanisa. Alafu niambie, nitaruhusu nani watu wapotee tukiona kwa sababu ya vituko vya wachungaji? Lazima tufunue. Kama tuko na uhai na tunapumua, Mungu amesema tufunue.
Tufunue
Sasa watu wanaitwa nani mtumishi? Walevi walipoona wamekataliwa makanisani, maana huwezi enda mbinguni ukikunywa nini?
pombe,
Wakaamua basi tufungue kanisa ya walevi. Unaimba ukikunywa pombe, ukikunywa nini?
pombe,
Angalia.
Nchini Afrika Kusini, Papa TD, mwenyekiti wa kanisa la walevi au Kabula Church, amesema wameanzisha kanisa hilo la walevi ili kuwaleta pamoja walevi wote waliofukuzwa kwenye makanisa mengine sababu ya kulewa, na kwamba kanisa la Kabula lipo kwa ajili ya watu wote bila kubagua mwanamme au mwanamke. Mwandishi wetu Omar Mutasa alifika kwenye kanisa hilo eneo la Orange Farm nje kidogo tu ya mji wa Johannesburg na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wanachama wameanza kuimba wote.
Ndio unaona ukora ulioingia ndani ya makanisa.
makanisa
Lakini sasa nataka kuonyesha ukora zaidi. Unajua kila Jumapili kuna watu wanaekangwa mahali na wachungaji. Anakuambia Mungu amenionyesha kuna wamama 7 wako upande huu ambao wako na ugonjwa wa ukimwi. Mungu ameniambia niwaponye ugonjwa wa nini?
na ukimwi,
Na by the way watatoka wamama wangapi? Kwani nini inafanyikanga makanisa kila Jumapili?
Jumapili
Unapata mtu ako na wafuasi wengi, kumbe kuna venye amepanga kukoroga akili za nani?
za watu.
Nataka uone venye. Kwanza mtumishi, kuna kitu hatukumaliza.
Naam,
Wakati Roho wa Mungu anakuja, Roho wa Mungu akifanya nini?
anakuja
Roho wa Mungu akikuja, ajazangi mtu mmoja, ujaza watu nini?
watu wote wote.
Hebu maliza Matendo ya Mitume 2. Ujiulize. Wewe umeiona cameraman akiangua kwa TV? Kwani atakangi roho?
Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeiona ushers wanangojanga watu waanguke, wasianguke vibaya, watoto waone uchi wa mama zao. Umeona wakianguka? Kwani hao watakangiro? Ama pasta? Soma hilo andiko mtumishi.
Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi, ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao.
ukaja safi, ukaijaza nyumba yote, safi, wote safi.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu
Wakati Roho anakuja, wote hujazwa na nini?
na Roho na Roho
Wote hujazwa na nini? Wote hujazwa na Roho. Kwa sababu gani? Mtu yote ameamini Yesu akabatizwa, anapokea Roho wa nani?
wa Mungu ni kutoa pepo.
Na ana uwezo wa kutoa nini? Kutoa nini?
Pepo.
Soma Marko 16:15.
Inasema kawaambia
Hakuna andiko linasema mchungaji akae kanisani yeye ndiye anatoa watu nini?
pepo, pepo.
Anatoa watu nini? Hakuna andiko kama hilo kwa Biblia. Na kama uko na andiko linasema Mungu alisema kukuwe na mchungaji ako na nguvu ya kutoa watu pepo, ulilete kwa kiwanja. Soma andiko Marko 16:15.
Inasema kawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Enendeni ulimwenguni kote. Sikia.
Aaminiye na kubatizwa
Atakayeamini Yesu kwa imani na abatizwe ataokoka.
ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Sasa watu wote wameamini Yesu wakabatizwa. Nini Yesu anawapatia? Soma.
Na ishara hizi
Sikia, na ishara hizi kwa waliomwamini Yesu wakabatizwa.
zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo.
Safi. Mtu yote ameamini Yesu akabatizwa ako na uwezo wa kutoa nini?
Pepo,
Hakuna andiko linasema mchungaji peke yake ndiye anafaa kutoa nini?
pepo.
Kutoa pepo. Hivyo watu wanasema ya kwamba kuna mtu wa Mungu ako mahali fulani, kama maisha imekulemea njoo tufanye nini? Huyo ni mganga. Sasa nini hufanyika kila Jumapili?
Jumapili
Mchungaji anaenda anatafuta watu wake, maana wanaenda kucheza mchezo kanisa na akili za nani?
kanisani za watu
Kwa sababu Yesu alisema shetani hawezi toa shetani mwenza.
mwenzake
Hebu kwanza soma Marko 3:24. Shetani maana ni wajanja wawili wamepanga. Shetani hawezi toa shetani mwenzake, lazima wapanga.
pangani.
Soma mtumishi.
Inasema 24
Nyumba ikifitinika
inasema, na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama.
na ufalme ukifitilika, Safi
Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, inasema nyumba hiyo haiwezi kusimama.
safi, haiwezi. Soma.
Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake
Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, safi.
akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo.
Kumbe shetani weka nini?
Kikomo
Sasa ukiingia kanisani wanaambiana tuweke kikombe, hao ni wapumbavu, wote tuwapumbavu. Kwa sababu gani? Shetani hawezi toa shetani mwenza.
mwenzake
Sasa angalia sarakasi hufanyika kanisani kila Jumapili tu, alafu anasema nabii wetu amefufua, Mungu wetu Mama Rosa, na anajiita nabii na ako na mandevu makubwa. Kwanza hakuna nabii wa Biblia amekuwa na ndevu ngapi?
ni refu.
Ezekieli 3:5-1.
Inasema
Awori ndio namba 2 mganga wa pili duniani, namba 1 ni Ezekieli. Ngoja nakuja hapa mbele utaona vituko hujaiona.
nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wingu wa kinyozi, ujipatie, kisha ukapitisha juu ya kichwa chako
Ujipatie upanga mkali. Safi. Mwanadamu, nabii aliambiwa anyoe kichwa ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili.
na ndevu zako, kichwa, ndevu, kichwa, ndevu.
Enda waambie Owori anyoe hizo ndevu, uone kama atafanya hiyo miujiza tena. Alafu mtu anamwambia Mama Rosa amefufua. Mtu alikuwa mgonjwa, alafu anasema alifanya nini?
Alikufa.
Si akuja tumpeleke mochari pale, City mochari ama hapa Nakuru. Kama yeye ni nabii wa Mungu, twende mochari afufue watu tukifanya nini?
Tukiona.
Acha ukora wa kando, mganga. Sasa nini wanafanya makanisani mtumishi, si ndio?
Naam,
Angalia. Nini hufanyika makanisani? Sijali. Nini hufanyika makanisani kila Jumapili?
Jumapili.
Nataka uweze kusikiza hii kitu makini.
NTV was back at the Fire Ministry Sunday to witness proceedings after exposing allegations that the head of the church is a possible fraud. On site were the Kenya police standing guard just in case.
From a frontline view within the church, we witnessed intense emotions as the praise and worship team led the congregation in prayers. They then warmed up the stage for the main man's arrival with music and vigorous dance. After considerable time charging, Michael Njoroge himself arrived and the whole church went into overdrive. And the preacher wasted no time in tackling the elephant in the room. We had previously indicated our intention to place our microphone on the pulpit for good sound clarity, but when we attempted to do that,
All of you, mnanijua. Hizo vitu mnaona zinaandikwa, mnaona kama ni za ukweli.
Sasa kwa nini mchungaji alikuwa anasema anapigwa, si ndio?
Naam.
Sikiza vizuri vituko mchungaji anafanya, na hizi ndio vituko wachungaji wote wanafanyanga ili kupata pesa kwa watu. Angalia, waganga waliingia makanisani.
Kupigwa kwa neno la Mungu haijaanza saa hizi. Na kusoma hii Biblia, hakuna mtu ameandikwa katika hii maandiko hakupigwa vita.
so why was the pastor thinking war has been declared on him?
Sikia,
Naitwa Esther Mwende. Na mimi pastor alinipatanga hapa, Pastor Michael Njoroge wa ministry, Fire Ministry. Venye alinipata hapa kana nimeenda short, mimi sikuwa najua ni pastor. Pia tuenda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna haja ya kushinda nikikuona baridi hapa, kuna kazi angenionyesha. Nikamwambia yenyewe kama kuna kazi angenionyesha ni sawa.
kazi gani?
Ndio akaanza kunielezea, akaniambia niende kwa kanisa yake niongee mambo ya uongo, niseme nimepinduka mdomo na aweze kunilipa. Ndio alinilipa.
Ulifanyaje mdomo?
Niligeuza mdomo.
Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano.
Sasa nataka uweze kuangalia vyenye wanafanyanga kanisani.
Niligeuza mdomo hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, na akanipatia shilingi 2000.
Sikia polepole tu ili uone ukora ulioko duniani. Yesu anakuambia toka kama ndege mpya uweze kuokolewa.
Akanipatia shilingi 2000, nikageuza mdomo, alafu niambia nikatoa testimony.
Ndio hiyo kanisani, sikia.
We mama unalia, hebu simama. Huyu tunasherehekea yeye ni kulia analia. Magonjwa. Eh? Mdomo. Hebu toa. Mdomo. Huyu mdomo yake iko kando. Machozi hiyo umelia dada. Iko ya mwisho. Eh? Hii ndio nasema mateso. Mami, unafikiria ni nini imefanyika ndio ukweli?
Wewe fungua Marko 7:6 usijali.
Ni nini? Haujui. Huyu nitamsaidia, nimsaidie. Lakini na yeye atubu dhambi.
Dhambi gani?
Eh? Kuna kanisa ulikuwa unaenda na mliongea maneno ya mchungaji sana
Eti kuna kanisa alikuwa anafanya nini?
Anaenda na wachungaji.
Na wakaenda kuongea maneno ya nani? Huyu mwanamke hajaienda kanisa, ni kahaba pale Kayole. Ni kahaba pale wapi?
Yole
Na lakini wanasema ya kwamba kuna kanisa alikuwa anafanya nini?
anaenda
Sasa kwa hiyo kanisa mchungaji alikuwa anaenda, walikuwa wanafanya nini? Sikia.
wewe. Na mkasema mchungaji ameleta mtu. Eh?
Ndio.
Hii ni vitu amepigwa na Mungu. Na kabla tumalize ibada hii ya siku ya leo, mdomo wako utakuwa umerudi vizuri katika jina la Yesu.
Sio muombe basi. Muombe.
Hebu geuka hapo. Wacha kwanza nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus. Wewe mwenyewe Roho anasema ya kwamba uliongea vibaya sana juu ya huyo pastor, na pastor akaona shida sana na kanisa lilibomoka. Eh? Eh? Na wewe ulikuwa unajua ni kuwekelewa, alikuwa anawekelewa na ukaleta hiyo maneno sana ukaongea sana. Ndio Mungu na yeye
Hii ni Sunday ya kwanza ya kuonyesha venye anafanya ishara na miujiza.
na miujiza.
Sunday inafuata mwende atakuja kutoa ushuhuda. Na watu wanasema, mtu wa Mungu, ukora mganga mkubwa, angalia.
amefanya hiyo mdomo iliongea ikapinduka. Oh God Almighty, tunaomba msamehe, semeni asamehewe.
Haya, Sunday inafuata.
Siwe. Kwa majina naitwa Esther Mwende.
Amen.
Last Sunday nilikuwa hapa kama mdomo imerudi kando. Sasa nimepona, niko na furaha sana.
Ah! Come on.
Unaoendelea wapi?
Makanisani.
Marko 7:6, sikia.
Inasema akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao wanaheshimu kwa midomo,
Isaia. Enyi safi watu leo watu wanaheshimu Yesu kwa midomo makanisani.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Sikia, nao waniabudu bure. Ndio unaona hata mchungaji akikutukana, ukora aliyokuweka na ukasumba uganga aliyokuweka, huwezi toka kanisa, maana ni yake. Sikia,
Nasikia watu wanaongea sana. Mkipanda mti juu ucheze, nitakata mti chini, utaanguka na hiyo miti. Nataka kuongea na mabishop wale mko kwa kanisa yako. If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry.
kumbe kanisa ikiwa na pesa ni kanisa ya nani?
Ni lake lake
Ni kanisa ya nani? Sasa sikiza, makanisa nini inafanyika kipindi cha mwisho?
cha mwisho
Ng'ang'a tusaidie. Ndio naona watu wameamini hao waganga. Biblia inasema hao ni waganga.
uganga
Na hii ni introduction, usikose hii wiki.
Even if who you are.
Hata kama
Even if, hata kama watu utaiona na wewe. This time round, I will show you my power. Mwanamke yote katika huduma hii ambaye hataheshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako. Kanisa yako badilisha, uite yako, utoke kwa hii yako. Wajinga hawa. Mmenikuta kwa hii ministry na wake zenu hawa.
mmetajirikia.
Mmetajirikia hapa hapa kwangu.
Kumbe kanisa ni kutafuta utajiri,
tajiri.
Aloka.
na mmekuja kwangu na matuta.
Mmenikuta hapa hapa mimi nikihubiri na mkokoteni, mkatajirikia hapa kwangu. I swear before God, I will show you umang'ang'a. Nimesema kama mtaheshimu mke wangu, I'm not going to serve with you. Kama mke wako hataheshimu mke wangu, na mmekuja kwangu na matuta. Mmekuja kwangu na matuta, useless people. Takataka. Rubbish. Hakuna kitu mnaweza kuniambia mimi, watu wa neno, mimi ndiye neno.
Amesema yeye ndio nani?
Yeye ndiyo neno, yeye ndiyo neno.
Yeye ndio nani? Yohana 1:1. Tuone kama huyu ameikuwa neno.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu,
Hapo mwanzo. Naye kumbe neno alikuwa kwa nani? Naye siku gani Ng'ang'a ukakuwa Mungu? Ndio unaona leo watu wameamini wachungaji kama Mungu.
kama Mungu.
Sikia kidogo, kuna kitu nataka uweze kushika. Leo makanisa ya watu wamekataa kanisa la Mungu ni kutegemea watu.
I'm facing all this battle because of neno. Because Satan want to bring neno down. That's why devil is fighting me all over in media. They are not fighting you, they are fighting me, Ng'ang'a. Because I'm the founder. Alafu na mke wako mnakaa hapo mnafikiri mtanitairisha. Fungeni hiyo kanisa au mgeuze. Stupid. Nitakuja kuzifunga mwenyewe. Tutaona. Nitaifunga one day. One day naifunga yote. Sitaki kisirani ya watu. Nikitaka mke, kama wewe unataka kujiita wewe ni bishop ama whatever you want to call yourself, fikiria ulitoka wapi. Ufikirie umetoka wapi ukafika hapo mnipigie kifua na mke wako. Mke gani? Na mmekuja kwangu na matabara na matuta. I want full respect. Nikikohoa unaitika. Kama vile mliitika mkiwa hamna kitu. Hata saa hizi mko na kitu mtaitika the same.
Na mkichezea.
The same. Na mkinichezea nyote na watu wa mabishop wote. Wote nafunga hiyo vioski.
Kumbe akimkichezea anafunga nini?
Vioski
Akifunga vioski anabaki na nini?
na supermarket
Supermarket wanunuzi ni akina nani?
ni washiriki.
Ninyi mnanisikiza jioni ya leo. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba waganga walipiga itani. Leo wanawake wamekosa watoto, mke wa mtu anakanyanga kama troli ya fuso, anakanyanga mafuta ikipanda mlima. Angalia vitu vya hii eti ni pepo ya kutozaa. Halafu mtumishi,
Naam.
nipate mume hata kama sio mchungaji amekanyaga mke wangu kidogo, tunaanza na hapo hapo hiyo siku. Ndio unaona wake wametafuta suluhisho. Wanawake ndio wengi nambari kubwa kukorogwa na hao waganga makanisani, wameamini. Unaona watu wanaamini hao watu kuliko kitu kingine.
Ndio naona kipindi cha mwisho, dunia tunayoishi, kanisa limekorogwa akili, wachungaji walikosa kweli, wakafanya kanisa uwanja wa mpira. Eti huo mpira uko na Roho Mtakatifu, huwezi ufikia, ni mchungaji peke yake. Roho wa kuangusha watu makanisa.
Makanisani.
Biblia inasema walikosa kweli, na ndio Mungu anakuita, tafuta kweli ya Mungu uweze kuokolewa. Kipindi cha nini?
Cha mwisho.
Kipindi cha nini?
Cha mwisho.
Sasa sikiza, huyu mganga anakuja hivi karibuni Kasarani. Huyu usikize vizuri makini statement yake, na ningeomba Mosa ongezea sauti ili hiki kitu iweze kueleweka. Sikiza vizuri, anasema Mungu alimwambia mwezi wa pili anafaa kufanya nini?
Kufa.
Sasa kwa nini hukukufa? Sikiza venye hao watu wanafanya, sikia vizuri.
Pale mpelekee microphone. Hata mtoto wangu atajua hiyo kitu leo, mpelekee Pastor Sarah microphone. Hakuna mtu anajua, hata wazee wa kanisa hawakujua.
Amen.
Mungu aliniambia nitakufa lini?
Mwezi wa pili.
Ha?
Mwezi wa pili.
Ni yeye na mimi watu wawili ndio tunajua. Mungu ashawahi kuongelesha kama Hezekia. Huwa mnaonanga Mungu ananiambia kuwahusu. Aliniambia Ezekiel nakufa mwezi wa pili.
Sasa kwa nini hukukufa? Sikiza vizuri.
Nikaamka nikaketi nikamwamsha mke wangu nikamwambia amesema nakufa mwezi wa pili. Akaniuliza tutafanya nini? Yes. God told me I was going to die in the month of February. Huh? It was January, then month of February must be this year. Not next year. Yes, last month. And I knew it.
Na ulipojua ulifanyaje?
And Bishop told me after Nairobi Crusade Kitengela, akaniambia, what you did has never been done. Another test is coming. You need to look for a sacrifice and give to God.
Lazima ufanye kafara upatie nani?
Ni Mungu.
Mungu yupi? Ndio maana kila mahali wanaenda mikutano, akuwe ni awori, akimaliza mkutano maafa ni mingi kila huo mwezi, kafara zinatolewa. Alafu niambie hawa watu, ndio unaona amri ya ngapi mtumishi? Amri ya ngapi inasema usitamani mali ya jirani yako? Ndio namalizia pale amri.
Amen.
Ndio unaona hao wachungaji wamekataa sheria za nani?
Yesu Mungu.
Wanakuambia tuko chini ya sheria, tuko chini ya neema.
Neema.
Kwa sababu gani? Sikiza amri ya 10 inasemaje?
Inasema amri ya 10.
Kutoka 20:17.
Inasema usitamani nyumba ya jirani
Amri ya 10 inakataa usitamani nyumba ya jirani ya nani?
yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe
Safi. Teremka. Amri ya 10 imesema usitamani chochote cha jirani.
cha jirani
Lakini sikiza huyu mganga venye anaambia watu, ukiwa na living water, ukinyunyizia chochote amekupatia kinakuwa cha nani?
chako.
Sikiza vizuri.
Sikia, kuna watu ambao hawastahili kusikia. Ikiwa uko na ile living water, ninakupa ruhusa, nenda uspray chochote unachotaka, hata kama ni ya mtu, sema ni yako.
Sikiza vizuri, na kama uko na huruma utoke kwa kanisa. Nataka uweze kuona uganga venye unaendeleza kwa watu. Alafu niambie.
Sikia, nenda na hiyo living water kwa kitu chochote. Narudia, hata shamba nzuri na ni ya mtu. Unanisikia wewe? Unasikia? Mwangalie mtu kama macho yake ana huruma, mwambie chukua kipochi utoke hapo.
Sasa sikiza kitu moja. Mtumishi, ukienda Ukambani ama unataka msichana wa mtu na umtake na akutaki, si ndio?
Naam.
Ama mke wa mtu, si ndio? Nini mganga anakupatia?
Kamute
Kamuti kakazi gani?
kakusaidie,
Kumkamata ili akupe.
akupende
Sikiza mafuta ambayo na maji watu wanapatiwa kanisani. Msichana umempenda na akutaki, nini unafanya na ile mafuta maji umepatiwa kanisa?
kanisani.
Uone hawa ni waganga. Sikiza vizuri.
Nisikie, kuna mtu anataka Mke wa mtu na mume wa mtu peke yake, ndio usifanye hivyo.
Na msichana lakini
Lakini hata kama ni msichana na wewe ni mvulana na unataka kumuoa na hataki,
mpige maji akuwe wako, mganga mkubwa nchini. Namba 1 ni Ezekiel, namba 2 ni Owori. Ndio unaona anakuambia Mungu amenionyesha nyota yako imekamatwa katika nini? Anga. Toa ngiri 10 tuvunje madhabahu.
Katika anga madhabahu.
Waliokuwa naangalia nyota kwa Biblia ni waganga. Ezekieli 47 soma mstari wa 10 mpaka 12.
Ya Isaya 47:10 inasema maana umeutumainia ubaya wako,
Leo wachungaji wametumainia shida za washiriki, wanasema hapana mwingine ila ni mimi.
umesema hapana anionaye, na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako,
Safi. Sefu. Leo wachungaji wamesema moyoni mwao, mimi ndiye.
mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
Safi.
Kwa sababu hiyo ubaya utakupata,
Wanakuambia usipofanya hivi ubaya utakupata.
wala utajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia, hutaweza kuondoa.
Safi. Elewa. Safi.
Inasema na ukiwa utakupata kwa ghafla au sio ujua.
Unajua wakifika hapo wanakuambia simama na madhabahu.
Madhabahu
Waganga wakati ule walikuwa wanakuambia simama na ukaa.
na uganga.
Soma mstari wa 12.
Inasema simama sasa na uganga wako
Basi wanakuambia simama sasa na madhabahu
na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda.
Safi. Au ile
Umechoka kwa wingi wa mashauri yako.
wanakuambia umetoka kwa wingi wa mashauri yako.
Basi na wasimame hawa wajuao falaki,
Wasimame au wajuao falaki.
wazitazamao nyota.
Kumbe kwa Biblia waganga ndio walikuwa wanatazama nini?
Nyota,
Leo waliingia makanisani, nyota yako imekamatwa katika anga, njoo tuvunje madhabahu.
madhabahu,
Madhabahu ilikuwa ni hekalu la hema, wana wa Israeli walikuwa wanabeba na kufanyia ibada.
ibada,
Utavunjaje kanisa? Eti unaambiwa njoo tuvunje kanisa.
kanisa,
Eti mtu anaambiwa madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uasherati, njoo Utavunjaje kanisa?
tuvunje.
Na ndio maana Mungu amesema hawa ni waganga, usiweke tumaini kwao. Yesu anasema, je, kama uko tayari kwenda nyumbani, mtumainie Yesu kama njia, kweli na uzima. Na anasema wokovu wetu umekaribia, iweni na akili wakaaji wa hili eneo. Kitabu ni kile mtumishi cha Petro wa kwanza 4 mstari wa 7. Mungu anakuambia kuwa na akili, tumia akili zako, usiwe mpumbavu wa kiroho kipindi cha mwisho. Soma andiko.
Inasema lakini mwisho mambo yote umekaribia,
Yesu anasema mwisho wa mambo yote umekaribia.
basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Iweni na akili, anzeni kukesha katika sala, mtafute njia iliyo salama. Yesu anawalilia na wapenda. Na anasema wokovu wetu umekaribia, sio wakati wa kucheza na imani eti oh, sitatokaje kwa sababu niko kwa mchungaji. Usiwahi ogopa mchungaji. Na wengine wachungaji walio na akili punguani ni kukuja kukaa kwa mkutano kando pale, wakitegea kuona mshiriki wao anakuja kanisa, kukuja kusikiza mkutano. Tukuone, uthubutu ukae hapo kando siku moja. Eti washiriki wanaogopa mchungaji kama Mungu. Hakuna mahali mchungaji atakupeleka. Yesu ndio njia, kweli na uzima. Mwaibishe shetani, simamia kweli, Yesu akuokoe. Warumi 13 mstari wa 11.
Hii Warumi
Ningeomba mliokaa pale vijana, vukeni tuweze kuomba. Usiende leo, tunataka kuomba maombi maalum unapoenda nyumbani, Mungu akusaidie. Nanyi mliokaa kujeni hapa mbele tunapoomba. Karibieni mzee na yule rafiki yako mmekaa hapo, njooni tukuje tuweze kuomba kwa pamoja. Njoo. Karibia mzee. Hata ninyi vijana mlio pale na pale kwa puu, leo nawaomba kwa hisani ya mbingu, kujeni tuombe kwa pamoja. Usiende nyumbani, njoo tuombe. Karibia. Nataka kufunga mkutano jioni ya leo. Hata rafiki yangu wa pikipiki uliokuwa unanisikiza, njoo tuombe ndio uende nyumbani. Karibia tunapofunga mkutano. Yesu anasema iweni na akili, mkeshe katika sala. Acheni kudanganywa kwa sababu watu wanatafuta kuwamaliza kiroho, msije mkaurithi ufalme wa mbinguni. Warumi 13 mtumishi.
inasema naam, tukijua wakati
Mungu anasema tukijua wakati nyakati tunaishi,
kwamba saa ya kuamka katika usingizi
kwamba saa ya kutoka katika usingizi wa kiroho.
imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu
Soma. Yesu anasema wokovu
u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
wetu umekaribia. Ndio Yesu anasema Tuwe na akili, amekaribia kuja tuchukue nyumbani. Wengine tumeteseka, wengine pia tumetoa maisha yetu kwa watu ambao hawana tumaini. Tumetoa fedha zetu kusaidia tukidhani ndio njia ya wokovu. Yesu anakuambia yeye ndio njia, kweli na uzima, na anasema hata ukiombea mtu wala utoe pepo, usiochukua hata shilingi hata moja.
Hata moja.
Leo wachungaji wamefanya, nikienda kukuombea nikutoe pepo lazima ulipe.
Ulipe.
Mathayo 10 mstari wa 8, mtumishi.
Inasema 18, kitabu ni kile cha Mathayo.
Anzia 7.
Inasema na katika kuenenda kwenu
Mungu anasema na katika kuenenda kwetu, Mungu anasema tuhubiri injili tukisema, tuhubiria watu tukiwaambia ufalme wa mbinguni umekaribia.
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa,
Mungu akasema tuponye wagonjwa, akasema hata wanaoenda kufa tuwasaidie, akasema walio wagonjwa tuwasaidie, akasema toeni pepo.
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure,
Yesu amesema imani yake, kazi ameachia mchungaji yote ni ya bure. Umepata bure, toeni bure.
toeni bure.
Mungu amesema tuchukue hata shilingi, mstari wa 10.
Inasema mstari wa inasema msichukue dhahabu
Mungu akasema usichukue dhahabu kwa mtu, usichukue hata shilingi kwa mtu, wala nini.
wala fedha wala mapesa
Lakini kipindi cha mwisho wachungaji wameanza kulipisha mambo ya kiroho.
kiroho.
Mungu anakuambia toka kama ndege mpya upate wokovu. Haleluya. Wokovu wa Yesu ni bure, ameuleta bure, aulipishwi. Mkubali Yesu kwa imani, batizwa, tembea katika safari ya imani. Haleluya. Ni wangapi angetamani jioni ya leo Kristo nisaidie kwa imani nitembee naye? Mungu amani awabariki. Tunaomba. Baba wetu na Mungu ishie mbinguni, sifa na shukrani zikurudie. Tunasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Kwa kweli wokovu ni bure, umepatia kila mmoja bure ili tuweze kuokolewa na kukuamini Kristo kama njia na kweli. Wengine wetu tumeweka tumaini kwa wachungaji ambao hawana wokovu, tumewatumainia mpaka wengine tumefarakana na familia zetu. Lakini jioni ya leo nasema leteni mizigo mizito mlio nayo, naye Kristo atatupumzisha. Hebu kumbuka wana wako wa kike na wa kiume, wazee kwa wamama, watoto kwa vijana, wasaidie katika eneo hili la Mwishiringiri, ya kwamba Kristo wapatie tumaini la kukutumainia. Wengine wamekamata imani imekuwa mzigo kwa wengine mpaka wamekosa tumaini, lakini jioni ya leo ungetamani kuwaokoa na kuwasaidia. Kumbuka kila mmoja aliyehudhuria mkutano, wanaofanya biashara zao waonekanie kwa tumaini lako. Waliosikiza ujumbe huu wasaidie Kristo, wasije wakarudi nyuma, bali wapatie nguvu ya Roho wako wapige hatua na kwenda mbele. Kuanzia leo Kristo, tunaomba ya kwamba tunapoanza kuitana mwito kuanzia hii wiki, tuandae watu kwa ubatizo baada ya sabato ya mwisho. Waliopiga hatua kuja mbele wakumbuke na familia zao, waonekanie na uzidi kuwatia nguvu. Mwenyezi Mungu, tunaomba wasamehe dhambi zao na uzidi kutubariki katika kila hatua. Tunapoenda nyumbani, tembea nasi. Ikikupendeza tupatane kesho pia zaidi kuelewa kitabu cha Danieli 7, zidi kujitukuza na kujidhihirisha. Maana lazima tujue shetani ameweka serikali yake na ibada wapi, ili wanawake wasije wakapotea. Neema yako itutoshe, tembea nasi turudishe kesho, kuwa nasi usiku wa leo. Mapenzi yako yanapotimizwa, jina lako linapotukuzwa, wasiojiweza na walio wagonjwa wakumbuke ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Mungu amani awabariki. Salimia mwenzako amani ya Bwana.